Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa wala, amma ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ya fiqhi kitabu cha Safinatun Najaa, tumefika katika faslun inayosema faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutul wudhu'i asharatun, sharti za udhu ni 10. Kuna kitu kinaitwa sharti na kuna kitu kinaitwa rukni. Sharti ni kabla haujaingia katika yambo. Mfano, unapotaka kazi mahali lazima umemaliza form 4, uko na leseni ya gari, umeshawahi kupelekwa leseni ishapita miaka 5 na hujawahi kufanya ajali. Haya ni masharti. Kisha sasa kuna nguzo ambazo kwamba ziko ndani ya kazi. Ushapata kazi, lazima uingie kazini saa 5, lazima ukija uwe umevaa uniform kadhaa, lazima ukija ufanye hivyo. Hiyo ni nguzo. Kwa hiyo sharti za swala za udhu, kabla hujatawadhi ufaa ukamilishe haya mambo. Kwanza, alislamu ni uwe ni Muislamu, kwa maana ukiwa kafiri hata ukitawadha udhu wako hausihi. Watamiz, na kupambanua. Kupambanua ni mtu ambaye kwamba anajua hili la sawa la makosa. Mtu anajua huu ni moto utanichoma na hii si moto, ni baridi. Ama zamani kwa tutumia, mtu anaweza kupambanua baina ya shilingi 5 ndogo na shilingi kubwa. Zamani kulikuwa na shilingi kubwa Kenya na shilingi 5 ile ndogo. Mtu ambaye kwamba atatambua hii ni shilingi 5 ina thamani na hii ni shilingi haina thamani. Sababu kijana utampa shilingi, utaambia chukua hii ni kubwa nipe ile 5, na atakubali sababu ameona ile ni kubwa. Huyu bado hajafika katika tamyizi. Yule ambaye kwamba anapambanua hii ni shilingi 5, faida yake au matumizi yake ni makubwa kuliko hii ni shilingi ambayo kwamba japokuwa shilingi ni kubwa lakini matumizi yake ni madogo. Huyo ndo tunasema ni at-tamyiz. Wanaqau anil haidhi wan nifasi, na kutakasika na haidhi na nifasi. Mwanamke asiwe katika haidhi wala katika nifasi. Yanakuja masala udhu ni kinga, pengine anataka kutoka usiku, kwa hiyo anataka atawadhi kwa ajili ya kutoka ama kwa ajili ya ataka kuleta dhikri, sababu dhikri haikatazwi kwenye haidhi. Je, atafaa kutawadha ama hafai? Baadhi ya wanazuoni wameona atawadhe, japo kuwa udhu wake hausihi upenda madhhabi ya Imam Shafi, lakini katika baadhi ya wanazuoni wamesema inasihi, atafaa atawadhe na aendelee, sababu ile ametawadha kwa ajili ya dharura fulani. Lakini kwa sharti za Imam Shafi udhu kama ule hautosihi. Lakini pia anaweza kama mfano anataka kutoka mwanamke katika hedhi au nifasi, atakwenda mahali na anaogopea kudhurika, akaamua atawadhi, itakuwa anaweza kutawadhi, lakini udhu ule itakuwa ni udhu wa kinga. Ni kama mfano wa tayammum. Tayammum haiondoshi hadathi, lakini istibahati salati, inaruhusiwa, inakufanya wewe umeruhusiwa. Kwa hiyo leo atatawala kwa ajili ya kinga, lakini haitosihi kama udhu kwamba ataweza kufanya mambo ambayo kwamba anawafaa kufanya mwenye udhu. Wa amma, na kitu ambacho kwamba atakasike na kitu ambacho kwamba yamna'u, kinazuia usula almai ila albasharati, kufika maji katika ngozi. Kabla hujatawadha uhakikishe mwili wako uko safi. Kabla hujaoga uhakikishe mwili wako uko safi, hauna kitu kitakachokuzuia maji kufika katika ngozi au katika nywele. Wala yakuna ala udhwin, wala kusiwe juu ya kiungo ma yughayyiru almaa, kitu kitakachokubadilisha maji, moja ya sifa zake, ladha yake, rangi yake au harufu yake. Wala ilmu bifardhiyatihi, na kujua udhu ni faradhi. Usitawadhe kwa kuwa ni ada, mtu atakufali utawadha tu, huisi ni faradhi wala ni sunna. Wala ataqida fardan, wala asitakidi faradhi min furudhihi sunnatan, kuwa katika faradhi za udhu kuwa ni sunna. Mfano kuosha uso, hii ni sunna. Kupaka kitwa, kidogo tu, kudara tu, basi hii ni sunna. Lazima ujue hizi ni faradhi, hizi ni sunna. Afadhali sunna waweza kuitakidi ni faradhi, haina shida, lakini faradhi kuitakidi ni sunna inafanya udhu wako usiwe ni wenye kusihi. Walmau tahuru, na maji yale unayotawadhia uhakikishe ni maji yenye kutahirisha, sababu kuna maji ambayo kwamba maji yenyewe ni tahara lakini huwezi kutahirishia. Mfano maji ya madafu ni tahara, unaweza ukanywa lakini hufai kutahirishia. Maji ambayo kwamba ni mustamal, umetumia kuondoshea hadathi, ni tahara, unaweza kuoshea vyombo, unaweza kunywa, lakini hufai kutahirishia. Maji yaliyobadilika kwa kitu cha kuingizwa cha kibinadamu, mfano maji umetia rangi Maji umetia sukari, ile maji ni tahara, lakini hufai kutahirishia. Kwa hiyo sharti ni maji yawe ni tahuru, maji ya kufaa kutahirisha. Maji yanayofaa kutahirisha ni yale maji ambayo kwamba yamebakia katika sifa zake za maumbile au yamebadilika kwa kitu ambacho kwamba hakibadiliki, si cha kibinadamu, mfano mwani, samaki, majani ya miti yanamwagika, ni ziwa, kuna miti pale imeshika rangi ya green kwa ajili ya majani, au kitu ambacho kwamba ni mujawara. Mfano hapa kuna maji na kisha kuna mbuzi amekufa, ile harufu ikaingia pale, hakuingia yule mbuzi lakini ni harufu, au ni keni ama pipa limetia mafuta taa, limeoshwa halina mafuta taa, maji ukitia katika harufu ya mafuta taa ile inaitwa mujawara. Pipa limepakwa rangi, ile rangi haiko ndani, haikuingia maji ya kushika rangi, lakini ameshika harufu ya rangi, itaitwa mujawara, itaruhusiwa. Lakini ikibadilika kwa kitu cha kutanganywa na ambacho cha kibinadamu, maji kama yale hayafai kutahirishia. Wadukhulul waqti, na kuingia wakati. Hizi mbili za mwisho ni za mtu maalum, itaelezwa ni mtu gani. Wadukhulul waqti, na kuingia wakati. Walmuwalatu, na kutawadha moya kwa moya. Lidaimil hadathi, kwa mwenye hadathi ya kudumu. Mtu ambaye kwamba ana hadathi ya kudumu, mfano mwenye kisonono cha mkojo, mtu ambaye kwamba ana kisonono cha kutoka na riahi, mtu mwenye istihadha, yeye kutawadhi kwake ni lazima uwe wakati umeingia, ajisafishe, atawadhi ndio aruhusiwe kuswali. Na baada ya kutawadha tu haruhusiwi kujishughulisha na jambo lingine lolote, ni kujishughulisha na swala, isipokuwa kama kusubiri jamaa. Lakini akijishughulisha, mfano ameenda kujisafisha ni mwanamke, kisha ameingia jikoni kuangalia sufuria, akirudi lazima akajisafishe tena, atawadhi tena, aje aswali. Mwanamume ametawadhi, amejisafisha, amevaa nguo safi, amejitawadhi, ameenda, ametoka na msikitini, mara ameingia dukani kununua kitu ambacho kwamba kile kitu hakina dharura na ile swala yake. Kuna vitu mfano waweza kuwa kina dharura, mfano wataka kwenda kuswali msikitini, umetoka nyumbani, ukifika ndiani pale msikitini itakana mtu akiingia ingie na maji, pengine hakuna maji ya kutawadha, maji ya kula, ukachukua maji kwa ajili ya kula ndiani, lakini ukaingia kujishughulisha na shughuli zako ambazo kwamba hazihusiani na swala zozote. Ule muda ukimaliza shughuli zako na kujirudi, unajitahirisha tena, unatawadhi, unaingia kuswali. Mtu ambaye kwamba ni daimi hadath, na akitawadhi anafaa awe na muwalat, kutawadhi moja kwa moja. Akianza kutawadhi hakikisha tawadhi mpaka amalize. Mtu ambaye kwamba sio daimi hadath anaweza akatawadhi uso hapa, akatoka akaenda pale pengine akaosha mikono, akatoka akaenda pale pengine akaosha miguu, ama akaosha uso kisha akaitwa akapiga story, kisha akarudi akamaliza kutawadhi. Ile haina shida kama sio daimul hadath. Lakini kama ni daimul hadath, akianza lazima amalize na ajishughulishe na swala, asijishughulishe na jambo lolote ambalo kwamba haliko ndani ya swala ama halihusiani na swala. Hizo ndio sharti ambazo kwamba mtu anatakana azikamilishe kabla kuingia ndani ya sala. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Tutamwomba Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa salamu alaykum wa afwa minkum wa sallallahu awqatakum.